Na mtazamaji, kuna asilimia ambayo inaweza kutolewa na kampuni ya Infotrak kila mwaka ambayo inaonyesha jinsi serikali ya utawala ya rais pamoja na naibu wake walivyoweza kuwatendea ama kutimiza ahadi zao kwa wananchi. Rais William Ruto siku ya leo ameweza kuorodheshwa na alama ya D, yani D, kulingana na utendakazi wake katika mwaka wa 2023, huku naibu wake Rigathi Gachagua akiweza kupatiwa na alama ya E, yani alama ya mwisho hiyo kabisa. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa kampuni ya Infotrak Research Consulting uliotolewa siku ya leo ambapo ni siku ya Ijumaa. Alama ya Ruto ameweza kupatiwa alama ya Daudi, nikimaanisha alama D katika utendakazi wake wa taifa hili ni sawa na wastani wa ukadiriaji wa asilimia 47, yani 47, 47%. Kwa upande wa mikoa, Bonde la Ufa ilimpa rais asilimia 50 kwa utendakazi wake mwaka huu. Magharibi alipatiwa asilimia 49, Nairobi na Kati asilimia 48, Pasaka asilimia 46, Pwani asilimia 44, Kaskazini Mashariki asilimia 43 na Nyanza asilimia 41. Tukitazama katika asilimia hizo zote, percentage zote alizopewa, hakuna percentage ambayo iliweza kupita asilimia 50, yani 50%, ambapo hii si nzuri kabisa. Naibu Rais Rigathi Gachagua naye kwa upande mwingine alikadiriwa kuwa mbaya zaidi kuliko bosi wake William Ruto, huku akipatiwa alama E ya asilimia 36, yani 36% kwa mwaka mzima katika utawala. Bonde la Ufa ilimpa Gachagua alama ya juu zaidi ya asilimia 40 kwa utendakazi wake mwaka huu, kati alipatiwa asilimia 80 39 kumradhi 39%. Magharibi na Mashariki alipatiwa asilimia 37, 37%. Pwani yani Coast Province alipatiwa asilimia 35, yani asilimia 35. Nairobi na Kaskazini Mashariki asilimia 34. Tukitazama hapa, Rigathi Gachagua aliweza kufanya vibaya zaidi kuliko bosi wake. Upande wa upinzani ambao ripoti inaashiria ulifanya vyema zaidi kuliko Gachagua katika utendakazi alipewa alama ya D. Utafiti huo ulifanywa kwa wahojiwa 1500 kati ya Disemba tarehe 18 hadi Disemba tarehe 19, 2023. Mahojiano yalifanywa kupitia usaidizi wa simu ya kompyuta katika kaunti zote 47 na mikoa minane. Kulikuwa na ukingo wa negative 2.53%. Taasisi za serikali pia hazikuachwa nyuma katika utafiti wa Infotrak. Hata hivyo, wote walipewa alama ya D. Na kama unavyotazama, taarifa hiyo ilisambazwa na gazeti la The Star ikisema Ruto Gachagua score grade D and E in latest Infotrak polls. Je, mtazamaji, unadhani William Ruto na Gachagua wamefanya vyema? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na pia furahia kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.